Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Inaelezwa kwamba Rais wa Marekani Donald Trump amesema Marekani inataka irejeshewe fedha zote ambazo imezitoa kwa Ukraine kuwasaidia kwenye vita na Urusi wakati wa utawala wa Rais Joe Biden, ambapo amesema kama Ukraine itashindwa kulipa fedha atatafuta namna yoyote ya Ukraine kufidia fedha hizo, hata ikibidi kwa kutumia rasilimali za Ukraine kama mafuta, AFP wameripoti. Kauli ya Trump inakuja wakati huu ambapo Marekani na Ukraine zinaendelea na mazungumzo ya kusaini mkataba wa dili kubwa linalohusisha rasilimali za madini kati ya nchi hizo mbili. Trump amesema, najaribu kurudisha fedha ambazo Joe Biden aliwapa Ukraine. Nataka Ukraine wakishindwa kutulipa fedha watupe kitu ambacho kitafidia fedha na gharama nyingine zote ambazo Marekani iliwekeza Ukraine. Tutaomba watupe ardhi yao adimu au mafuta. Tutazipata hela zetu zote ambazo Marekani iliwekeza Ukraine. Tutazipata hela zetu zote kwa sababu kilichofanyika hakikuwa sawa. Chanzo kimoja cha habari kimeiambia AFP kwamba rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky hayupo tayari kusaini dili hilo na Marekani kwa kuwa ni hatari kwa maslahi ya Ukraine na rasilimali, na kusema Ukraine inataka makubaliano yoyote itakayofanya na Marekani yahusishe kuhakikishiwa kupewa msaada wa kiusalama na wa kivita wakati ikipigana na Urusi, lakini pia mkataba usihusishe Ukraine kutoa rasilimali zake muhimu kama ardhi, madini na mafuta kwa Marekani. Vile vile, rais wa Marekani Donald Trump anaamini ni muhimu sana kufikia makubaliano na Ukraine kuhusu madini, kwani itairuhusu Marekani kurejesha fedha zilizotumika kwa ajili ya usaidizi kwa Kiev. Katibu wa habari wa ikulu ya White House Karoline anawaambia waandishi wa habari, linapokuja suala la madini muhimu, hii ni sehemu muhimu kwa rais, ni muhimu sana kwa rais kwa sababu itarudisha dola za Marekani za kodi. Pia itakuwa ushirikiano mkubwa wa kiuchumi kati ya Marekani na watu wa Ukraine pia. Trump alisema mapema Jumamosi kwamba Marekani ilikuwa karibu kuhitimisha makubaliano hayo. Pia alionyesha imani kuwa Washington itaweza kurejesha fedha zilizotumika kwa msaada kwa Ukraine. Jarida la Wall Street Journal hapo awali liliweza kuripoti likinukuu vyanzo kwamba Washington na Kiev zinaweza kusaini makubaliano ya madini mnamo Februari 22. Vile vile, uamuzi wa uongozi wa Urusi kuanza operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine ulikuwa sahihi na unawezekana. Naibu mwenyekiti wa Baraza la Usalama la Urusi Dmitry Medvedev anasema kupitia chapisho lake kwenye Telegram, muda umeonyesha kuwa uamuzi huu mgumu ulikuwa sahihi na unawezekana, afisa huyo mkuu wa usalama alisema. Urusi ilibidi ichukue hatua hii wakati hatua ya kutorejea ilipovuka kwa njia isiyoweza kurekebishwa katika makabiliano na kile kinachoitwa Magharibi ya pamoja, na njia pekee iliyopatikana ilikuwa kutetea nchi yetu mama na kusukuma adui mbali na mipaka yetu. Vita dhidi ya neo-Nazism bado havijaisha, lakini matokeo yake yapo karibu sana na adui ataangamizwa. Watu wa Urusi waliungana na kusimama kidete katika mapambano dhidi ya adui mwenye kiburi na katili ambaye aliongezewa silaha na fedha kutoka sehemu zote za dunia. Vita dhidi ya neo-Nazism na washirika wake bado havijaisha, lakini matokeo yake ni karibu sana. Adui ataangamizwa, ukweli utashinda, Medvedev alisema. Vile vile, helikopta ya K-52M imewashambulia wanajeshi wa Ukraine na magari ya kivita kwa makombora karibu na mpaka mkoa wa Kursk, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema kwenye taarifa. Wanasema wakati wa kutekeleza misheni ya kivita kusaidia vitengo vya kundi la vita kaskazini, wafanyakazi wa helikopta jeshi la anga ya K-52M wakifanya kama sehemu ya kikundi cha mbinu za vikosi vya pamoja walirusha makombora ya kurushwa hewani kwa wanajeshi wa Ukraine. Kufuatia mashambulizi hayo, wafanyakazi walirudi kwenye uwanja wa ndege wa kuondoka. Vikosi vya wanajeshi vya Urusi vimezuia mashambulizi matatu ya Kiukraini kwenye mkoa wa Kursk katika muda wa saa 24 zilizopita, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti. Wanasema kikundi cha vita cha kaskazini kilishinda brigedi 16 za Kiukraine karibu na Gogolevka, Goncharovka, Guyevo, Zaoloshenka, Kazchaya, Loknya, Kurilovka, Lebedevka, Makhnovka, Novaya Sorochna, Nikolsky, Oleshnya pamoja na Sudza. Hasara ya Ukraine kwenye mkoa wa Kursk nchini Urusi imefikia zaidi ya wanajeshi 190 kwenye muda wa saa 24 zilizopita, na hiyo ikionyesha kwamba tangu tarehe 6 Agosti 2024 mpaka sasa jeshi la Ukraine limepoteza askari zaidi ya 62,650, na hiyo ni katika eneo la Kursk pekee. Vile vile, General Staff wa vikosi vya wanajeshi wa Urusi Jenerali Valery Gerasimov amekagua kundi la vita kusini kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi na kutoa maagizo kwa hatua zaidi, Wizara ya Ulinzi imeripoti.
Jenerali wa jeshi Valery Gerasimov alitembelea kituo cha amri cha kikundi cha vita kusini kwenye eneo la operesheni maalum ya kijeshi. Katika nafasi ya amri, mkuu wa wafanyakazi alisikia ripoti kutoka kwa kamanda wa kikundi cha vita Kanali Jenerali Alexander Sanchik pamoja na makamanda wa vitengo juu ya hali ya sasa kwenye eneo la uwajibikaji na maendeleo ya misheni ya mapigano. Kulingana na wizara hiyo, wakati wa muhtasari wa matokeo ya mkutano huo, General Staff mkuu alisifu mafanikio ya vitengo vya jeshi la kikundi cha vita katika kutekeleza majukumu ya mapigano na alitoa maagizo kwa hatua zaidi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hapo hapo kwenye uwanja wa kivita ni kwamba jeshi la Urusi limeshambulia miundombinu ya Ukraine katika siku iliyopita, na miundombinu hiyo ni ya viwanja vya ndege vya jeshi la Ukraine pamoja pia na magala ya ndege zisizo na rubani na maeneo ya uendeshaji wa ndege zisizo na rubani na magala ya risasi na mafuta na vile vile maeneo ya muda ya Ukraine katika maeneo 157. Vile vile vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimekomboa makazi ya Novolubovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk. Kutokana na hatua kali za kundi la vita magharibi, makazi ya Novolubovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk yamekombolewa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Urusi imependekeza marekebisho ya rasimu ya azimio la Marekani la mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuhusu Ukraine na kupendekeza kuongeza maneno juu ya kuondoa sababu kuu za mzozo. Hapo awali Marekani kwa mara ya kwanza ilikataa kuwa mfadhili mwenza wa rasimu ya azimio la Baraza Kuu la Umoja Mataifa dhidi ya Urusi kuhusu Ukraine na ikapendekeza yake ambayo haina shutuma dhidi ya Urusi katika mwanzo wa mzozo nchini Ukraine. Maandishi ya waraka huo pia yanaonyesha huzuni juu ya upotezaji mbaya wa maisha katika mzozo wa Urusi na Ukraine na unatoa wito wa kumalizika kwa haraka kwa mzozo huo. Vilevile, Rais wa Urusi Vladimir Putin anahitaji kukutana na Volodymyr Zelensky kujadili suluhu la mzozo wa Ukraine. Kiongozi wa Marekani Donald Trump anasema. Rais wa Urusi Vladimir Putin na Volodymyr Zelensky watalazimika kuungana, Trump aliwaambia waandishi wa habari katika ikulu ya White House wakati akitia saini idadi ya maagizo yake mapya ya utendaji. Alikariri kwamba anapendelea kusuluhisha mzozo wa Ukraine kwa sababu za kibinadamu miongoni mwa zingine. Ndio maana ninataka kuona usitishaji wa mapigano na ninataka kufanikisha mpango huo, mkuu wa nchi wa Marekani alisisitiza. Siku moja kabla, katika mahojiano na Fox News, alisema kwamba licha ya ukosoaji wake wa Zelensky, alikuwa wazi kwa mawasiliano zaidi naye. Rais wa Marekani aliahidi kujibu ikiwa Zelensky atampigia simu. Wakati huo huo, Trump alibaini kuwa Zelensky alikuwa akizuia makazi huko Ukraine. Vile vile, Ukraine imekwenda mbali zaidi katika mzozo wake na Urusi, bilionea wa Marekani Elon Musk anasema kupitia mtandao wa kijamii wa X. Serikali ya Ukraine imekwenda mbali zaidi. Kifo kisicho na mwisho katika mitaro ni makosa, na mtu yeyote anayeendelea kushinikiza kwamba hana huruma na ubongo, Musk ambaye pia anasimamia idara ya ufanisi ya serikali ya Marekani alisema. Hapo awali Musk alimkosoa rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky juu ya kupigwa marufuku kwake kufanya uchaguzi wa rais nchini humo, akisema kuwa raia wa Ukraine walimdharau. Ikiwa Zelensky alipendwa na watu wa Ukraine, angefanya uchaguzi. Kwa kweli anadharauliwa na watu wa Ukraine, ndio maana amekataa kufanya uchaguzi, mjasiriamali huyo wa Marekani alisema mapema kupitia mtandao wake wa kijamii wa X. Kulingana na Musk, Trump aliamua kwa usahihi kumpuuza Zelensky na kupata amani bila kujali mashine kubwa ya ufisadi inayokula miili ya wanajeshi wa Ukraine waliokufa. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump haoni kwamba uwepo wa Volodymyr Zelensky ni muhimu katika mazungumzo ya kusuluhisha mzozo wa Ukraine. Amekuwa kwenye mikutano kwa miaka 3 na hakuna kilichofanyika. Kwa hivyo sidhani kama yeye ni muhimu sana kwenye mikutano. Kuwa mkweli kwako, Trump alibainisha, anafanya kuwa ngumu sana kufanya mikataba, alimwambia mtangazaji wa radio Fox News Brian. Zaidi ya hayo, kiongozi huyo wa Marekani alielezea ziara ya katibu wa hazina Marekani Scott huko Kiev kama safari ya kupoteza. Na kusema ukweli, natamani asingeenda huko, apoteze wakati wake wote hivyo. Mnamo Februari 12, Bessent alikabidhi rasimu ya makubaliano juu ya metali adimu wakati akitembelea Kiev. Zelensky hakutia saini wakati huo wala baadaye, kando ya mkutano wa usalama Munich, wakati wa mkutano wake na makamu wa rais wa Marekani JD. Badala yake, wajumbe wa Ukraine waliwasilisha toleo lililorekebishwa na marekebisho yake yaliyopendekezwa ambayo Marekani waliamua kutozingatia. Vilevile vikosi vya jeshi la Urusi vinaendelea kuwa ufunguo wa maendeleo ya nchi huru, kwa hivyo serikali inapanga kuongeza uwezo wao. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema katika ujumbe wa video kwenye hafla ya siku ya mlinzi wa nchi ya baba. Leo huku kukiwa na mabadiliko ya haraka duniani, kozi yetu ya kimkakati ya kuimarisha na kuendeleza vikosi vya jeshi bado haijabadilika. Tutaendelea kuongeza uwezo wa kijeshi wa jeshi na wanamaji, utayari wao wa mapigano kama sehemu muhimu zaidi ya usalama wa Urusi, hakikisho la uhuru wake wa sasa na ujao na maendeleo yake, alisema. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.